Godbless Lema amemripua Zitto Kabwe ambaye sasa hivi tunazungumza yupo kwenye operation Majimaji pamoja na chama chake cha ACT Wazalendo wakiwa wanazunguka baadhi ya mikoa na wakiwa wanazungumza sera mbalimbali. Sasa kuna baadhi ya kauli ambazo amekuwa akizizungumza. Kuna hii hapa na nukuu, alizungumza Zitto Kabwe akiwa Tabora mjini. Miaka 5 ya bunge la CCM peke yake imetosha. Miaka 5 mingine ya bunge kibogoyo haiwezekani. Tunakwenda kurejesha heshima ya bunge la Jamhuri. Sasa hii kauli kimsingi ilichukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari. Kuna hii hapa aliwekwa Jambo TV, imeandikwa tunaenda kurejesha heshima ya bunge, yakiwa ni maneno ya Zitto Kabwe. Sasa Godbless Lema amekuja pale ameandika, kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa tuliongea kuhusu imani yako ya kwamba wapinzani wengine wanaweza kufanyiwa ukatili isipokuwa wewe na chama chenu. Nilikuambia hawa watu inapokuja ishu ya power wanaweza kufanya lolote kwa yoyote. Hata hivyo nilifarijika kuwa baada tu ya uchaguzi wa serikali za mitaa mimi na wewe tuliongea tena na ulisikitika sana na ukaniambia hawa watu ni wahuni na wakatili wa demokrasia na uhai wa Tanzania. Sasa nashangaa ninavyoona narrative zako kuhusu uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani 2025. Kama imani yako ni kuwa serikali inaweza kuachia majimbo kadhaa kwa kugawa wanavyojisikia na sio kwa dhana ya uchaguzi huru, na wewe unafikiri unaweza kuwa katika hilo kapu la mgao, basi bila shaka wewe utakuwa ni msaliti mkubwa sana wa demokrasia na hakika watoto wako watakuja kulaani siku moja. Kaka, unayo akili na uwezo wa kuishi bila kuwasaidia CCM kusanitize uchaguzi mbaya katika historia ya nchi. Haki na utawala bora ni fungu jema sana kwa nchi kuliko sisi kuwa wabunge ama kuwa wakaribu na watawala. Kesho ni ndefu sana. Fikiria na Mungu akubariki. Sasa huu ni ujumbe ambao amemwandikia Zitto Kabwe. Godbless Lema anamtaka Zitto Kabwe aamke katika usingizi, hasa linapokuja katika swala la uchaguzi, na anadai kwamba anashangaa narrative zake, yani anashangaa maneno ambayo yamekuwa yakimtoka akiwa anazungumza. Sasa comment ni nyingi sana kufuatia hii post ambayo ameishare Lema akiwa amesindikiza na picha ya Zitto Kabwe. Mmoja kati ya wadau ameandika wanataka nao asusie uchaguzi. Mtu mwingine ameandika Zitto anajionaga genius kwenye siasa, kumbe punga na Yuda mkubwa anayetumikia madhulumati na mafisadi. Ameandika hivyo. Mtu mwingine ameandika huyu jamani kigeugeu, alimpiga spana JPM ila alivyoingia Samia Suluhu aka akaanza kuongea naye Kiarabu, shida ndipo ilipoanzia. Mtu mwingine ameandika hivi, Lema unaweza kaa na huyu mtu meza moja kabisa na ukamwamini kuhusu swala la demokrasia? Huyu mtu ni msaliti tokea enzi na enzi, ushawishi aliobakia nao ni huko Kigoma, ila sasa wa mikoani no. Mtu mwingine ameandika twendeni chaneli 5 kwanza tuone kopo na mfuniko, huku ACT huku CCM mnalindaje kula? Sema CCM bana wanajiamini sana. Jamaa anasema ukiona mtu anaweka kura feki usihangaike naye, wewe acha, sio kazi yako. Cha kufanya kwenye form chini toa comment, umemuona mtu kaweka kura feki. No reforms no election. Mtu mwingine ameandika ni vigumu kupata msimamo thabiti kutoka kwa hao watani zangu kuliko kusubiri meli pale airport. Mtu mwingine ameandika Zitto ni snitch wa taifa kitambo na mwenye kuwaka tamaa, ndoto zake hazitaweza kutimia maana kachagua fungu baya. Mtu mwingine ameandika unampigia mbuzi gitaa. Mtu mwingine ameandika kwa nini kila tabaka katika nchi hii linahisi matakwa yao ni sheria ya nchi? Moja ya dhambi kuu katika nafsi za Watanzania ni ugonjwa wa choyo. Ni uchoyo na uwivu ndio unaoitesa Chadema kwa sasa. Kama Chadema wako tayari kufa kwa ajili ya kutetea wengine, nafasi ipo, kelele hizi hazisaidii. Mtu mwingine ameandika usimwamini Muha hata siku moja. Mtu mwingine ameandika kwa hiyo na chama cha kina Zitto kifuate msimamo wa chama chenu. Vipi nyie mnaweza kufuata msimamo wa chama chao, au nyie msimamo ya chama chenu pekee ndo inakuwa sahihi, ila ya vyama vingine katu haiwi sawa? Mtu mwingine ameandika dalali. Mtu mwingine ameandika asante sana kwa ushuhuda huu shemeji yangu na Nabii Godbless Lema. Mtu mwingine ameandika mwambie kabisa ipo siku atakuja kupiga magoti na kutubu haya madhambi anayoyasambaza na kuhalalisha no reforms no election, ka hashtag pale. Mtu mwingine ameandika nijuavyo mimi Zitto ni kati ya wanasiasa wenye kiwango cha hali ya juu sana cha unafiki Tanzania. Mtu mwingine ameandika kaka, huyu mtu Kizito Kabwela.
Kiazi sana. Mtu mwingine ameandika huu ujasiri na ushujaa wa kusimama kuhesabiwa anao kwa sasa. Hizi ndizo baadhi ya comment kufuatia huu ujumbe ambao Godbless Lema amemwandikia hapa Zitto Kabwe akisema kwamba hamuelewi elewi hivi, ni kama walishawahi kuongea na wakakubaliana kwamba system ya uchaguzi haiko sawa, lakini sasa hivi inaonekana yeye anapita mule mule. Hii ni VOT Media, nini maoni yako? Tumechangamka.